Mtumishi wa Mungu Nabii Petro Japhet Israel anawakaribisha Wanaarusha na taifa kwa ujumla katika mkutano wa Injili utakaofanyika katika kanisa la Madhabahu ya Kimbilio iliyopo katika eneo la Kisongo, kijiji cha Enamayana mkoani Arusha. Mkutano huo utafanyika ndani ya siku 7 ambao watumishi wa Mungu pamoja na waimbaji kutoka maeneo mbalimbali watashiriki katika kongamano hilo.
Shalom, shalom. Mimi naitwa Nabii Petro Jaffer Israel kutoka Arusha Kisongo. Tuna mkutano wa Injili katika kijiji chetu cha Enamayana ama kwa jina maarufu Nguluvane. Kwa hiyo Watanzania popote mnaponitazama, popote mlipo, ninawakaribisha kabisa katika madhabahu yetu ya kimbilio liloko Enamayana Arusha Kisongo au Nguluvani kwa jina maarufu. Wenye shida mbalimbali nawakaribisha katika nyumba ya Mungu, kwani watakuja kumwona Mungu zaidi. Watu wenye shida mbalimbali, wenye matatizo mbalimbali, walioona kwamba Mungu hayupo, basi nawakaribisha, watakuja kumwona Mungu zaidi. Kikubwa waamini tu, mkono wa Mungu ni mkubwa juu ya maisha yetu. Mkutano huu imeanza tarehe 5 ambao ndio leo, na tutakwenda kumaliza siku ya Jumapili. Wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao wanaweza wakatufuatilia kwa namba 0763154986, 0763154986, 0763154986. Jina litakuja Nabii Petro Jaffer Israel. Hiyo namba inaweza ikatumika kwa njia ya sadaka. Kama umeuiwa ama umeguswa, unaweza ukatuchangia kabisa kwa ajili ya Mungu na Mungu atakubariki.
Kwa upande wake, mtumishi wa Mungu Kelvin George Mlaki pamoja na Nehemia Obedi ambao ni watumishi waalikwa wameeleza umuhimu wa kushiriki katika kongamano hilo na kusema kwamba kumwamini Mungu ndio jambo la msingi katika maisha ya kila mwanadamu.
Bwana Yesu apewe sifa ulimwengu mzima. Kwa majina yangu naitwa Mtumishi Kelvin kutokea katika madhabahu ya makimbilio na nguvu katika neno. Nimealikwa katika mkutano huu au katika kongamano hili. Kwa ujumla nimealikwa na baba yangu, mimi ni mtoto wa madhabahu ya makimbilio, lakini tumeandaa siku 7. Kongamano laanza tarehe 5 mpaka tarehe 11. Ninaamini ndani ya siku hizi 7 yupo Mungu atakayeonekana, si maigizo bali Mungu ataonekana. Ni imani yako, inua imani yako itakusaidia. Manake usisubirie kutumia imani ya mtu mwingine, tumia imani yako itakusaidia. Utapona kabisa mwenye magonjwa, ugonjwa ulioshindikana popote pale. Yesu anaweza, Yesu anaponya. Amini Mungu anaweza, amini Mungu anatenda. Na pia na imani ndani ya, nafikiria ni wiki hii, hakuna mnyama wa adui wala hakuna adui atakayesalia katika mji huu. Inua imani yako, na popote ulipo pale unapotutazama, fuatilia maombi haya, fuatilia kongamano hili, yamkini kongamano hili mpaka mwisho wa kongamano hili, na hakika utamwona Mungu katika maisha yako. Usiogope mtu wa Mungu, tunawakaribisha katika mkutano huu na katika kongamano hili. Karibuni sana Arusha, karibuni sana Kisongo. Mungu awabariki.
Kwa jina naitwa Nehemia Obedi, natokea kijiji cha Tukusi, kata ni Lokisale. Niko chini ya babangu wa kiroho Nabii Petro. Tulikuwa kuanzia jana mahali hapa. Kwa kweli tunaona mkono wa Bwana. Nabii Petro anawaponya watu wengi sana, maana tunaona mkono wa Bwana. Wakija hapa wagonjwa wenye shida mbalimbali, tunaona mkono wa Bwana ikiwainua, ikiwapa uponyaji. Kwa hiyo ninawaushuhuda mbele ya Watanzania wanayetuangalia ya kwamba wakimbilie hapa, kwa sababu ukija hapa ukiwa na shida zako mbalimbali, yeye anazitatua. Kwa hiyo ninawasihi sana, njooni kwa Bwana, njooni kwa sababu Mungu ana uponyaji.
Mungu huwatumia watumishi wake kutangaza Injili kwa mataifa. Kutoka katika kijiji cha Enamayana, Ngachulo Moses, Mass Media.